Ifahayo kunena kwa lugha ni ipi? Kuna unenaji wa lugha ambao umetawala katika ulimwengu wa sasa na kwa namna mbalimbali na kwa mitindo mbalimbali. Jioni ya leo tuyachunguze maandiko kuhusu habari ya kunena kwa lugha. Habari ya kunena kwa lugha, Mungu ametoa utaratibu gani? Basi tuombe. Baba, tunakushukuru kwa jioni hii tena tunapohitaji kujifunza neno lako, tufunike kwa uwepo wako wa Roho Mtakatifu. Baada ya kutufunika Bwana, kubali yale ambayo tunakwenda kujifunza jioni ya leo yaweze kutuelekeza katika njia iliyo kuu, maana kuna njia nyingi na watu wamepotoshwa kwa njia hizo. Tenda hivyo Bwana, ni katika jina lako Yesu, amina.
Amina.
Msomaji, twende katika kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 16. Yeremia 6:16, msomaji wangu.
Yeremia 6:16, neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone,
Ndiyo. Inasema, Bwana anasema hivi, tusimame katika njia kuu, tukaone, tukaulize
habari za mapito ya zamani, ni wapi njia iliyo njema,
habari ya mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema,
mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Kwa hiyo Mungu anahitaji tusimame katika njia kuu, na hiyo njia kuu ndiyo njia pekee ambayo itatupatia raha, yaani ndiyo njia ambayo itatupatia uzima wa milele. Kuna njia nyingi ambazo mwisho wake ni kuangamia, na wala hakuna uzima ndani yake, hakuna raha ndani yake, ni maumivu ambayo hao watu watakutana nayo Yesu ajapo mara ya pili. Sasa jioni ya leo katika habari ya kunena kwa lugha, tumuulize, tumuombe Baba atupatie njia inayofaa kuhusu habari ya kunena kwa lugha. Somo letu inasema njia inayofaa katika kunena kwa lugha, njia ifahayo kunena kwa lugha. Nianze kuuliza, nini maana ya lugha? Nini maana ya lugha? Kwa wale ambao wamefuatilia masomo na wakafuatilia nini maana ya lugha, kwa Kiswahili tukapata maana ifuatayo kwa Kiswahili. Nini maana ya lugha? Kwa Kiswahili tumejifunza ya kuwa lugha ni sauti za nasibu zinazoleta maana. Lugha ni sauti zinazoleta maana. Lugha ni sauti zenye kuleta maana. Kwa hiyo ili lugha iwe lugha, ni lazima sauti inayotoka ilete maana, ilete maana. Sauti ikitoka pasipo kuleta maana, mtu yeyote akitoa sauti pasipo kuleta maana, hiyo haibaki kuwa lugha, bali ni fujo, kwa sababu lugha ni lazima ilete maana. Na zipo lugha nyingi sana duniani, na lugha zote lazima zilete maana. Ikiwa mtu atazungumza kitu ambacho hakina maana, hiyo sio lugha. Kwa hiyo lugha ni sauti ambazo zinaleta maana. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11, kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza, msomaji tusome pale
Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza anasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
mstari wa kwanza. Ndiyo. Dunia yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Umemaliza?
Naam, aya ya kwanza imeisha.
Dunia yote ilikuwa na usemi moja.
Moja.
Yaani dunia yote ilikuwa na lugha moja. Kwa hiyo watu wote duniani walikuwa wakizungumza lugha moja.
Moja.
Nenda mstari wa 9.
Mstari wa 9 anasema, kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote.
Anasema, ndiyo, ndiyo. Baada ya kwamba dunia yote ilikuwa na usemi moja, watu wakaanza kuishi duniani, watu wakatembea wakafika katika tambarare ya Shinari. Walipofika mahali pale, wakiwa chini ya mtawala mmoja anayeitwa Nimrod, Akaja na wazo, na wazo hili lilikuwa ni wazo litokalo kwa shetani, maana ni wazo linalopinga maagizo ya Mungu. Wakaja huyu Nimrod akaleta habari ya kwamba hakuna haja ya kusambaa, hakuna haja ya kutawanyika duniani, maana Mungu yeye tangu kwa Adam na Hawa aliwaambia wazae wakaongezeka wakaijaze nini nchi. Hivyo hivyo kwa Nuhu, Mungu akarudia kauli ile ile, zaeni mkaongezeke mkaijaze nini nchi. Sasa hawa jamaa chini ya kiongozi Nimrod wanapofika kwenye nchi tambarare ya Shinari, analeta ajenda ya watu kukaa mahali pamoja, hakuna tena, yeye anapingana na Mungu. Badala ya Mungu anavyosema wagawanyike, watawanyike duniani kote, yeye anakuja na ajenda ya kwamba watu wakae mahali pamoja, na hivyo sasa analeta hoja ya kujenga mnara wa nini? Wa Babeli. Wakaweka nguvu zao kwa sababu wanaongea lugha moja, hakuna Kisukuma wala Kinyamwezi, hakuna Kijaluo wala Kikurya, kinachozungumzwa ni lugha moja, wanaelewana katika kila kitu. Akasema tujenge mnara, na huo mnara haukuitwa mnara wa Babeli tangu mwanzo. Yaani walipoanza kujenga haukuitwa Babeli, neno Babeli haikuwepo, ilikuwa inajulikana kama mnara. Sasa wakaanza kujenga mnara huu, na lengo lao ni kwamba wamfikie Mungu, lile lile jambo ambalo shetani aliliwaza kule mbinguni, atakuwa kama nani? Mungu.
Mungu.
Atainua kiti chake juu kama cha nani? Cha Mungu. Analeta wazo lile lile kwa Nimrodi, na anamwambia Nimrodi sasa, anamuongoza Nimrodi kuwaongoza watu, ananena na Nimrodi filimbi, vitu visivyokuwa na uhai. Yaani filimbi sio kitu chenye nini? Chenye uhai, chenye uhai.
Uhai.
Sikiliza, kule vijijini kuna hata kwenye nzengo tu hapo kuna vile vipaza sauti vinavyoita nini? Vinavyoita nini jamani? Nzengo, kwamba kuna mkutano. Sasa huko kijijini kulikuwepo na pembe zinapulizwa. Sasa kulikuwepo na pembe kwa sababu matukio ni tofauti tofauti. Kuna pembe ambayo ikipulizwa tunajua kabisa kuna wizi umefanyika. Sawa sawa. Kuna pembe watu wanajua kwamba pembe ikilia kwa design hii ni uwizi.
Ndio.
Kuna pembe ambayo ikipulizwa watu wanajua kuna mkutano wa nini? Wa hadhara. Lazima milio ifanywe nini? Itofautiane. Hebu rudia mafungu hayo.
Anasema hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi,
Ndio. Hata vitu ambavyo havina uhai vikitoa sauti, ikiwa ni filimbi kama ambavyo tumesikia, hatuna kinanda hapa, tungesema tungejaribisha
ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti,
Zisipotoa sauti zilizo na tofauti,
itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa?
itajulikanaje ni wimbo upi unaopigwa?
Kwa filimbi au kwa kinubi?
Kwa filimbi au kwa kinubi? Twende.
Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana,
Kwa maana hata filimbi hivyo ikitoa sauti ambayo haieleweki,
ni nani atakayejifanya tayari kwa vita?
ni nani ambaye atakuwa tayari kwenda vitani? Kwa sababu kinubi imelia ovyo ovyo, haijatoa mlio unaojulikana kwamba mlio wa kualika watu kwenda vitani.
Vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri,
Na nyinyi sisi tukihubiri neno lolote, tukitamka neno lolote kwa ulimi, neno ambalo haliko dhahiri, haliko wazi,
neno lile linenwalo litajulikanaje?
Ukitoa ukisema hilo neno ambalo halina maana, tutaielewaje? Tutaielewaje? Kuna nini hapo?
Maana mtakuwa mkinena hewani tu.
Maana utakuwa ukinena hewani, yani wewe unapaswa ukimaliza utuambie maana ya ni nini. Ukinena hivyo pasipo maneno yako kutambulika, wewe unanena hewani tu.
Amina.
Wewe msomaji hauneni wewe siku hizi, hebu nena na wewe.
Nena.
Sasa wewe hayo maneno yana maana.
Hamuna maana.
Tutajuaje sisi ambao tumekuja kusali? Tutajengwaje na maneno yako hayo? Ili tujengwe na maneno yako hayo, tutaelewa nini kwenye maneno yako hayo kama hutakuwa mjinga? Wewe unazungumza kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui. Na niwaambie, kwenye Biblia nzima hakuna mahali popote Mungu alizungumza na mtu kwa njia ya roho, lugha asiyoielewa.
Amina.
Mungu anazungumza na Musa maneno ambayo Musa anayaelewa.
Mungu anazungumza na Ibrahimu maneno ambayo Ibrahimu anayaelewa. Anazungumza na Nuhu maneno ambayo Nuhu anayaelewa. Anazungumza na Yakobo maneno anayaelewa. Anazungumza na Paulo, anaenda kuwatesa watu wa Mungu. Paulo anaelewa kitu ambacho Mungu anazungumza. Ni nani ambaye amewahi kuona kwenye Biblia Mungu amezungumza na mtu yeyote kwenye Biblia kwa lugha asiyoijua huyo mtu? Chaka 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 ragara bogoro mashagala porwa shagala bege shagala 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 mahali fulani mtu mmoja akaalikwa kwenda kusali, nyimbo za roho za tenzi zikapigwa, ikafika muda wa kunena kwa lugha.
Push.
Sasa huyu mtu anajiuliza, sasa hii kunena kwa lugha kwa kweli mimi sielewi, sasa nifanyeje hapa ili na mimi nionekane sio mshamba, sijui mambo, inabidi na mimi nifanye nini?
Ni neno.
Nijiami. Sasa yule mtu ni fundi baiskeli. Wakati kila mmoja ameelekea kwenye ukuta, shagala bagala shogoro leo, shagala kagala cha. Sasa yeye alichofanya, yeye akaenda na yeye akatafuta kakona kake, akaenda akaanza kutaja. Yeye anataja sasa vitu vya baskeli anavyojua. Akasema munyororo spoke, chain box, spana. Na alikuwa sahihi kwa sababu wote mnaozungumza hakuna lugha yenye nini bora. Yeye alikuwa sahihi, maana box, chain box aliyesikia si alielewa chain box.
Inafahamika.
Sasa umemaliza fungu mtumishi, tuendelee.
Bado tunaendelea. Aya ya 10 anasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
Anasema kuna sauti za aina nyingi duniani,
wala hakuna moja isiyo na maana.
sauti zote zina maana.
Basi nisipojua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye,
Yaani wewe ukinena chakala chakala paka chakala paka cha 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 cha, alafu washiriki waliobaki hawaelewi, wao wanakuwa mjinga kwako.
naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
Na yeye wote ni yaani waumini wote mliokuja kusali wote ni nini? Ni wajinga, kwa sababu hamjui mnayoyanena. Anayenena na wanaosikiliza wote hamuelewi. Biblia inasema wote kanisani ni wajinga.
12.
Yaani wewe unasema chakala chakala cha cha chakala bagala choko heke he oya chakala bogro cha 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 uya. Sasa sisi tunaosikia hatukuelewi unachozungumza hata kimoja. Sisi tumekuwa wajinga kwako, na wewe ambaye unayazungumza huyaelewi, na wewe ni mjinga. Kanisa lote limejaa wajinga, na wote wanaofanya hivyo kwenye makanisa yao, Biblia inasema wote ni wajinga. Twende.
Vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho,
Na nyinyi kwa kuwa, kwa sababu tunahitaji kuwa watu wenye karama za Roho,
takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo, ili kulijenga kanisa.
ndiyo ili kanisa lijengwe. Karama yoyote ndani ya kanisa, lengo ni kulijenga kanisa. Kunena kwa lugha, yanenwe maneno yanayoeleweka ili watu wanaosikia waweze kujengwa.
Kwa sababu hiyo, yeye anenaye kwa lugha naombe apewe kufasiri.
Ndiyo huyo anayenena kwa lugha apewe nini?
Kufasiri.
Apewe nini?
Kufasiri.
Ehe,
Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
nikiomba kwa lugha, ndiyo ndiyo ndiyo.
Imekuwaje basi?
Imekuwaje sasa?
Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Tunaishia hapo aya 15.
Sasa utaratibu wa kunena kwa lugha, shagara shagara shagara, hiyo sio lugha rafiki. Wewe unazungumza na mashetani unaowajua wewe. Hiyo sio lugha kwa sababu haieleweki, haina maana. Lugha yoyote lazima iwe na maana, ilete maana inayoeleweka, maneno yaliyo wazi. Wewe ukizungumza kitu ambacho hakieleweki, sio lugha, ni fujo. Ni fujo, sio lugha hiyo. Na anasema anayenena kwa lugha ni lazima azungumze maneno yanayoeleweka, na kama yatakuwa ni maneno yanayoeleweka, ni lazima kawepo nini?
Mfasiri.
Mfasiri. Mimi hapa nikihubiri Kiingereza, kuna watu hapa hawaelewi Kiingereza, na wenda kuna kina mama hapa hawaelewi Kiswahili. Ili ujumbe uwafikie, mimi nitanena kwa Kiingereza, kuna mwingine ambaye atanena kwa nini? Kwa Kiswahili, ili wengine wapate. Na wale ambao hawaelewi Kiswahili, wale akina mama wakisukuma kabisa, Nao awepo mtu anayefasiri kutoka kwenye Kiswahili kwenda kwenye Kisukuma, ili nao kina mama na kina bibi yao na kuna wazee hao nao wajengwe.
Amina.
Kitabu cha twende hapo hapo fungu la 23 hadi 26.
Fungu la 23 hadi 26.
No, soma 23 alafu ruke uanzie 26. Twende.
Okay, anasema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja
Ndio. Haya. Kanisa lote, watu wote wamekusanyika kwenye ibada pamoja,
na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga.
ndio Wale watu ambao niliwaomba watakuja waombe hapa, waje sasa. Waje hapa.
Au
Waje hapa. Ikiwa wote watakusanyika. Sabera, tulia kidogo. Sabera, mwalimu wa nani? Wale watu ambao niliwaambia, hehe, mwingine yuko wapi? Mwenyekiti.
Mimi hapa.
Njoo hapa. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mzanaki.
Njoo uongee, uombe kwa Kizanaki hapa.
Haya.
Yule mkuu Mjita naye aje aombe Kijita. Kuna Msukuma naye yuko karibu. Kama kuna mic nyingine naye aongezwe hapa. Hata hapa juu inakuwa safi. Sasa hawa watu ni kanisa sasa. Wao ndo kanisa, washiriki hawa. Hao ni washiriki wako kwenye kanisa lao, sawa? Alafu wananena kwa nini? Kwa lugha. Na nimesema kunena kwa lugha sio kunena maneno ambayo hayaeleweki. Kunena kwa lugha unayozungumzwa ni kutamka maneno yanayofanywa nini?
Yanayoeleweka.
Maneno yanayosikika. Sasa nyie ndo kanisa lenu ndo hii hapa, mmekuja kusali. Sasa nyie ndo washiriki mnasali kwenye kanisa lenu. Sasa hebu ombeni, mneneni, neneni kwa lugha, kila mmoja aombe kwa lugha yake. Twende.
Mlungu wa shigongo, Mlungu kubelejiwa twita motongi wako wikanza lya lelo tulekulomba wize kihamo nise, uwize kihamo n'ibito bya nene tule mweno yane kulomba ukabize konzuleja mihayo yako pye.
Tata wetu Kigongi uno wakoli ekyalo kino nesi ino yete abana lero kusudi bulanga ekyalo kwa lero Nasaba Yesu Yesu Chigongo abana bato bitegerezo Yesu mboli kwigira okisakire kisakire sana chiyabire muno magosi kisakire kisakire Kigongo atenye bulanga Kigongo.
Twakulomba Mulungu mwilala lya Seba wise Yesu uwize nise kihamo lomeji mwana wa lero lero mioyo ya lopeji uwize nawe kihamo bana bapya bose baende mioyo yabo pangala bupeji uwize kihamo nabo. Twakulomba Mulungu kubelejiwa wewe Mulungu msemi wa shose ukasakana shose bamwe na.
Amaliza tamina hamna. Sasa jamani, mko pamoja, tuko pamoja. Hao ndio washiriki wako kwenye kanisa lao, na sasa muda wa maombi umefika, kila mtu anafanya nini?
Ananena.
Kila mtu ananena kwa lugha. Kama lengo la Mungu ni kila mmoja ajengwe na karama zote ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Hao watu walikuwa na, yaani huyu alikuwa anaelewa anachozungumza huyu. Huyu alikuwa anaelewa anachozungumza huyu. Yaani kanisani ni nini? Ni fujo tena, hakuna ile kanuni ya kujengana kwamba karama zote zijenge watu ndani ya nini?
Kanisa
Ndani ya kanisa, kwamba kanisa lote limekusanyika, alafu wote waanze kunena kwa nini? Kwa nini?
kwa lugha.
Kwa lugha. Alafu kama walivyokuwa naongea hapa, alafu akaja Muhaya hapo. Hivi Muhaya atawachukuliaje hao watu kwenye kanisa lao?
Wajinga.
Si ni wajinga kabisa yani. Yaani hawaeleweki hao watu.
Wajinga.
Ni wajinga. Hebu niwaruhusu sasa turudi kidogo. Sasa utaratibu huu tunauona kwenye makanisa, hawa tuuoni. Tunauona hatuuoni. Tena bora hawa wanaongea maneno ambayo ni maneno yenye lafudhi, yani maneno yenye yanayoeleweka. Yaani sasa mtu anaposema shagara bogoro baka shaka shaka, ni Kiarabu, ni Kirumi, ni Kijerumani, ni Kichina, ni Kijapani. Haieleweki. Haipo kwenye lugha yoyote. Ameitoa wapi? Anawezeshwa na nguvu za giza. Tamka tu unavyotaka wewe. Mambo yasonge mbele. Twende fungu la 26.
Aya ya 26 anasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja kila mmoja ana zaburi na ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafasiri?
Ndio. Basi ndugu, ndio, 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 Yaani inakuwaje mnapokutana kanisani eti kanisa lote wamejazwa nguvu, wamepewa karama ya kunena kwa lugha, kanisa lote? Aliwezi katokea jambo hilo. Yaani kanisa lote lote mpaka na watoto wadogo wananena kwa lugha. Imekuwaje? Biblia inauliza, inakuwaje mnapokutana kanisani eti wote mnanena kwa lugha? Imekuwaje? Ni roho yupi ambaye amewajalia? Twende.
Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu.
Kama mtu akinena kwa lugha, Wanene wawili watatu. Savera na wakufunzi wenza, naomba nje. Wanasema kama mtu akinena kwa lugha, sikilizeni rafiki zangu, mtu akinena kwa lugha na wanene wawili au ehe,
watatu, si zaidi, si zaidi,
chukua maiki inayosomeka.
Si zaidi.
Ya, hebu rudia sasa.
Nitarudia.
Ndiyo.
Kama mtu akinena kwa lugha,
Kama mtu akinena kwa lugha,
wanene wawili au watatu,
wanene wawili au watatu, na si zaidi.
si zaidi, Tena zamu kwa zamu, kwa zamu,
Hebu rudia tena, zamu tena zamu, yani wanene kwa zamu kwa zamu, sio kila mmoja shakara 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 pongoro shakara shakara oh ya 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 shi shi shi.
Oh, church.
Anasema kila wanene zaidi, wanene wawili au watatu na si zaidi, na wanene zamu kwa zamu, kwa maana maneno yanayozungumzwa ni maneno yanayoeleweka ili kila mmoja apate kuelewa.
Tena zamu kwa zamu,
Sasa mko wapi?
Na mmoja tafasiri.
Naomba mpande hapa na mje na maiki. Sasa hapa tunahitaji kufanya mfano sahihi wa kunena kwa lugha kwa mujibu wa Biblia. Biblia inasema wanene wawili au nini?
Watatu.
Watatu. Yaani kama mimi ni Mjaluo nikihitaji kunena, awepo mtu ambaye, kwa sababu Waswahili wako hapa na Wasukuma, awepo mtu atakaye nena kwa Kiswahili kutoka kwenye Kijaluo kupeleka kwenye nini? Kwenye Kiswahili, ili waelewe Waswahili. Wale mabibi wasioelewa kinini?
Kiswahili.
Kiswahili wanaojua tu Kisukuma, nao awepo mtu hapa anayefasiri kwa Kisukuma ili waelewe, tena zamu kwa zamu. Sawa sawa. Mko vizuri?
Tuko vizuri.
Tunahitaji tunene kwa lugha. Sawa sawa. Tunaanza sasa. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Seba akojiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Seba akojiwe.
In this night, in this evening,
Katika jioni ya leo
Ikanza lyanele lya mhende,
we want to preach the word of God.
Tunataka kuhubiri neno la Mungu.
Tulekaga kwenda mihayo ya ng'holo ja bupeji.
Be awareness to hear what we are going to preach about.
Kuwa makini kusikiliza kile ambacho tunaenda kukifundisha.
Itegelejage chiza umane kudegeleka mihayo yane yeyo tuleja kuilomela.
The word of God, what we are going, which we are going to discuss this evening,
Neno la Mungu tunaloenda kujadili jioni ya leo
Mihayo ya ng'wa Mulungu eyo tulilomela ikanza lyanele lya mhende
is come from the book of John chapter 3 verse 16.
Linatoka katika kitabu cha Biblia cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Mhayo gwane kulenga shitabo sha ng'wa Yohana suso ya 3 luhelele lwa 16.
The word of God is saying,
Neno la Mungu linasema,
Mihayo ya ng'wa Mulungu elehaya,
for God loved the world,
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Mulungu akatogwa pya bose,
he gave his only son,
hata akamtoa mwanaye wa pekee,
umfunya mwana wakwe umo gwike,
that everyone who believes in him
ili kila mtu amwaminie
buli ng'wene wakunzunya
may not die,
asipotee,
abize na bupanga,
but have eternal life.
Bali awe na uzima wa milele.
Abize na bupanga bwa ng'wa welelo na welelo.
Haleluya.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Oh, haleluya.
Wangapi wametupata kwa kile ambacho tumekisema hapa? Haleluya. Imekaa vizuri, haijakaa vizuri?
Imekaa vizuri.
Hebu rudini wakufunzi. Sasa utaratibu uliofanyika hapa ndio ambao unapaswa ufanyike watu wanaponena kwa nini?
Kwa lugha.
Kwa lugha. Ili hivi nyie kwa maneno hayo mmejengwa au hamjajengwa?
Tumejengwa.
Mmejengwa kwa sababu mmeelewa kilichokuwa kinafanywa nini?
Kinazungumzwa.
Kinazungumzwa. Tumekuja hapa wote watatu hao, tukashika mic kila mmoja tukaanza. Msomaji twende, kila wote tukaanza sasa. Shakara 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 yo washa yo shakara shakara cha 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 cha.
Mnacheka. Hizi ndizo fujo ambazo zinafanyika kwenye makanisa. Narudia, hizi ndizo fujo zinazofanyika kwenye makanisa. Unenaji wa roho kwa roho, unenaji kwa lugha, sio chakara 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 chakara. Eleza maneno yanayoeleweka. Kama wewe unaongea Kiingereza siku hiyo Roho wa Bwana amekushukia uzungumze Kiingereza wakati wewe haujui Kiingereza, kama wale wanafunzi wa Yesu walivyozungumza lugha ambazo wao hawazijui na watu walikuwa wanaelewa. Wewe ukishukiwa kuongea Kiarabu siku hiyo na kanisani kwenu kuna watu hawaelewi Kiarabu, basi tafuta mtu ambaye anaweza kutafsiri Kiarabu kuja kwenye Kiswahili ili watu wafanye nini? Waweze kujengwa. Umemaliza 26, umefikia wapi?
Nimefikia 27 na 28.
Twende 28.
Anasema, lakini asipokuwapo mwenye kufasiri,
Ndio. Asipokuwepo mtu anayefasiri,
anyamaze katika kanisa.
huyo anayenena anyamaze kwenye kanisa. Narudia, akiwepo mtu, yani mtu kama ananena kwa lugha alafu hakuna anayetafsiri, Biblia inasema huyo anayenena na kae nini?
Anyamaze katika kanisa,
Anyamaze kimya, kwa sababu nikizungumza Kiingereza hapa watu hao hawaelewi Kiingereza, nitawafaidia nini kama watakuwa wajinga kwangu na mimi kuwa mjinga kwao, na wote tunakutana wajinga?
aseme na nafsi yake tena na Mungu.
Wewe kama kuna anayefasiri, wewe nenda pembeni ukazungumze na Mungu wewe peke yako, kwa sababu sisi hatutayaelewa hayo wala hayatatujenga. Zinakuwa ni fujo kwetu, shida, matatizo.
Amina.
Kwa hiyo asipokuwepo mfasiri, ningelikuwa nimevuviwa hapa kuhubiri kwa Kiingereza, alafu hao watafsiri hao hawapo. Biblia inasema ninapaswa nifanye nini? Ninyamaze kimya, kwa sababu hata nikizungumza Kiingereza kuna watu hapa hawatafaidi kitu chochote kutoka kwangu.
Unyamaze kimya. Amina.
Malizia.
28 imeisha.
Imeisha.
Naam.
29 malizia.
29 anasema, na manabii wanene wawili au watatu.
Ndio. Bado narudia utaratibu ule ule. Hata manabii utaratibu ni kunena wawili au watatu.
Watatu,
Kanisa zima linapiga kelele chakara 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 yo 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 cha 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 cho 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 cha cha cha. Unanena lugha gani wewe ambayo watu hawaelewi? Kaa kimya.
na wengine wapambanue.
Wanaponena manabii wawili au watatu, wengine wapambanue, kama ambavyo nilikuwa ninanena kwa Kiingereza hapa. Kuna watu ambao walikuwa wanapambanua, kuna watu ambao walikuwa wanaelezea kile ambacho mimi nakihubiri. Na watu twende mstari wa 37 na 38.
38 anasema, mtu akijiona kuwa ni nabii
Ndio. Anasema wewe mtu wewe mnaojiita manabii na mitume, wewe ukijiona wewe ni nabii au wewe unaona wewe ni wa kiroho sana,
au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayoandika.
hebu msaidieni huyu bwana. Rudia msomaji.
Nitarudia tena aya 37 anasema, mtu akijiona kuwa ni nabii
Ndio. Mtu akijiona kuwa ni nabii au ni wa kiroho,
au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayoandikia,
ni lazima atambue hayo ambayo yameandikwa kwenye Biblia. Ni lazima wanene wawili au watatu na si zaidi, maana hayo ni machafuko na lugha inayozungumzwa na ieleweke. Lugha ambazo hazijulikani, hata wewe unayenena hujui ulikuwa unafanya nini. Wewe ulikuwa unawasiliana na lugha za mashetani, sisi hatuelewi.
ya kwamba maagizo hayo ya Bwana.
Maagizo hayo ninayotangaza hapa ni ya Bwana. Bwana anasema maagizo yake ni kwamba watu wanene wawili au watatu na si zaidi, na tena ni zamu kwa zamu, ili kanisa lipate kujengwa.
Amina.
Maliza 38.
38 anasema, lakini mtu akiwa mjinga
Lakini mtu akiwa mjinga, nyie ambao ni wajinga, endeleeni kuwa wajinga, endeleeni kudanganya na kunena mambo ambayo, kuzungumza lugha ambazo hazipo duniani popote pale, hazipo hata mbinguni hazipo.
na awe mjinga.
Unanena ya kwako wewe. Kama utaendelea kuendelea na ujinga wako, unaendelea kuwa mjinga. Ila sisi tumekuambia maarifa na tumekuambia neno la Mungu ili huo ujinga ukuondoke.
Amina.
Wewe kama utaendelea kuwa mjinga, na nyinyi mnaoendeleza kusikia ujinga, nendeni mkasikie ujinga, na nyinyi muwe wajinga, alafu kanisa zima mko washiriki wajinga. Sasa wajinga, wajinga, kanisa limejaa wajinga wasiolielewa neno la Mungu, na usipolielewa neno la Mungu hakuna mbingu.
Hao ndio vipofu kwa vipofu, na wanaongozana kwenda kwenye nini?
Kwenye shimo.
Kwenye shimo. Sasa hii chanzo cha maombi haya, chanzo cha maombi haya ya shagara bagara shwa sha sha ilianzia wapi? Maana kwenye Biblia hayo hayapo. Yalianzia wapi? Msomaji wangu, kanyaga kitabu cha Wafalme sura ya 10 wa kwanza.
Mimi
Wafalme wa kwanza sura ya 18. Tusikilize chanzo cha ibada hizo za chagara chagara cho cheche. Watu wanaruka mpaka wanapiga bao, wanapiga mlango, ukuta, ngumi, nguzo kwenye nyumba hazina hamu siku ya Jumapili, zimechoshwa, zinasukumwa, makamasi hayo hapo, penga kwenye nguzo. Mara ukiingia mlangoni umekamata makamasi ya mtu, shida ndani ya kanisa.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18
Sasa sikia ibada hizi nyie ambao mnaendeleza ibada hizo kwenye makanisa yetu, sikiliza. Sikia chanzo cha ibada hiyo ilitokea wapi? Wafalme wa kwanza 18 anza mstari wa 25 kanyaga hadi 29.
25 hadi 29 anasema, Eliya akawaambia manabii wa Baali,
Twende. Eliya akiwa na manabii wa Baali 450. Eliya akawaambiaje?
jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza,
Hapo kuna swala la ibada kati ya Eliya na manabii wa nini? Wa Baali 400 na ngapi? Na 50.
na
Sasa hapa ibada wanazungumzia swala la ibada hapo. Eliya akamwambia twende.
maana ninyi ndiyo wengi, mkalitie jina la Mungu wenu,
Kwa sababu wekeni maji, wekeni, jengeni madhabahu, kwa sababu nyinyi ndio wengi, muanze kumuita huyo Mungu wenu,
wala msitie moto chini.
wala msiweke moto hapo kwenye madhabahu hayo.
Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa,
Wakamtoa ng'ombe wakaletwa hapo, wakamtoa, wakamtengeneza,
wakamtengeza, wakalitia jina la Baali
wakaanza kuita. Sikiliza, hii ibada haikuanza kanisani kwa ajili ya ibada ya mbinguni, imeanza kufanyika mbele ya miungu, mizimu. Ibada hii inafanyika kwa Mungu Baali, sio Mungu wa mbinguni, eh?
tangu asubuhi hata adhuhuri.
Wakaanza kuomba kwa, ndio maana unaona watu wanaomba, yani watu wamechosha watu. Mtu ana mgonjwa, babu yake ametoka kijijini, amekuja Bugando, yuko pale nyumbani kwake usiku wa manane. Walianza saa 10 za jioni. Yaani ni chagara wakachachoche se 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 usiku wa manane watu hawalali. Usiku wa manane hebu leteni maiki nayo lipa.
Amina.
Usiku wa manane watu hawalali. Kwa makanisa wenyewe tupo katikati ya miji tudogo tudogo kama vibanda vya M-Pesa. Yaani ni shara cha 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 saa 8, saa 9, saa 10, 11, 12, saa 8 za usiku, saa 11 wamo tu. Sasa hawa nao wakaanza kuomba hivi, sikia maombi. Watu walianza saa asubuhi mpaka saa ngapi?
Adhuhuri.
Na ni maombi mfululizo, hakuna kupumzika.
Wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri,
Wakaliita jina la Baali tangu asubuhi mpaka adhuhuri, wakisema, "Ee Baali, utusikie."
wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Baali akapotezea. Twende.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu waliyofanya.
Sikia, ibada za kurukaruka makanisani zikaanza kwenye madhabahu ya Baali. Watu waliomba wanarukaruka, Baali tusaidie, na walienda mbali mpaka wakafanyaje? Twende.
Ikawa wakati wa dhuhuri,
Ilipofika jioni, masaa ya dhuhuri,
Eliya akawafanyia dhihaka,
Elia akaanza kuwatania, yaani nyinyi bwana, yaani nyinyi bwana, yaani nyinyi hamjui, Akamwambia,
akasema, mwiteni kwa sauti kuu,
yaani muiteni huyo Baali Mungu wenu kwa sauti kuu.
maana ni Mungu huyo.
Ndio maana watu wanakuaruza, yaani sauti zinakolezwa katikati ya miji ya wapi? Baba! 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 Hivi huyo Mungu wenu ni kiponi, ni kiziwi? Amekuwa Baali. Hizo shida zote zilianzia hapo. Watu wanapata sauti, Baba Mungu alichora, Baba wa mbinguni, tumeshuka sisi tulivyo, turehemu, fanya. Hizo ibada za fujo zilianza kwa Mungu Baali. Manabii 450 wakiwa wanaomba kwa Baali. Kwa hiyo mnapowaona watu wanaanza ibada saa 10, wanapiga kelele katikati ya miji ya watu. Saa 7, saa 4 wamo, saa 5 wamo, watu hawalali saa 6, watu wenye presha wamekaa macho kiza, watu wenye Mungu Baali wanaabudu. Sio ibada ya kimbingu. Twende.
Labda anazungumza
Elia akamwambia hebu ombeni, wenda Baali yuko busy anazungumza.
au ana shughuli
Au yuko wali Mungu wenu wenda sasa hivi yuko shughuli anajenga.
au ana safari
Yaani labda amesafiri ameenda kuemea dagaa sokoni.
au labda amelala,
Au Mungu wenu amelala mbonji.
sharti aamshwe.
Lazima mumuamshe awafanyie mnachotaka. Twende.
Wakapiga kelele
Sikia, wakapiga nini?
kelele
Mkutano, wakapiga nini?
kelele,
Wakapiga kelele, baba ya wewe sasa wewe piga hiyo. Mapepo yanapewa mic na mapepo nayo yanasema kwenye mic, hatuendi, hatuendi. Saa 8 kwenye katikati ya miji ya watu, ndiye mna akili? Yaani watu waache kusinzia, kulala. Yaani baba ametoka asubuhi saa 12, yuko ofisini, yuko busy. Anakuja apumzike na stress zake. Saa 8 za usiku mapepo eti yanapewa maiki. Ya hatuendi, hatuendi, tunataka uji. Hey, hey, toka. Saa 8 za usiku. Ndivyo Mungu anavyotoa taratibu za ibada. Biblia inasema hao watu wa miungu, manabii wa Mungu Baali wakapiga kelele, twende.
Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe
Wakapiga kelele. Watu waliomba wanarukaruka mpaka wanajikata kata na visu na nyembe.
kama ilivyo desturi yao,
Kama ilivyo desturi ya hao wanaofanya hivyo makanisa hayo, kama ilivyo desturi yao. Piga piga. Ndio.
hata damu ikawachuruzika,
Waliomba wakajichanja na visu na nyembe mpaka damu ikafanya nini?
ikawachuruzika.
Eti hiyo ni ibada ya kumsifu, hiyo ni ibada inayofanyika kwa Mungu wa mbinguni.
Hapana,
Umuombe Mungu mpaka ujikate na wembe, eti ndio Mungu asikie. Uombe mpaka ujikanje na kisu.
hapana.
Huyo sio Mungu wa mbinguni ambaye sisi tunamtangaza hapa.
Amina.
Na hizo ibada zote za makelele zilianzia hapo, zikaingia kwenye makanisa. Sasa sikiliza, ziliingiaje kwenye makanisa? Ufunuo 16 mstari wa 13.
Ufunuo 10 na
6 mstari wa 13.
anasema 16:13 anasema, nikaona roho tatu za uchafu
Anasema ndio, nikaona roho tatu za uchafu, roho ambazo zimefanana na vyura,
zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka
yule joka, zikitoka kwenye kinywa cha yule joka, na joka tulijifunza ni shetani. Roho hizo zinatoka kwenye kinywa cha shetani.
na katika kinywa cha yule mnyama
Huyo mnyama ambaye tulimzungumzia ni huyo mnyama anayezungumzia ni mfalme fulani ambaye tutamzungumzia huko mbeleni kwenye masomo yetu.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Manabii wa uongo wanaonena kwa lugha chokoro chokoro hayo, hizo roho zinatoka, na hizo roho zinapotoka kwenye yule nabii wa uongo, huyo nabii wa uongo naye tutaenda kumtafuta na kumfahamu kwenye masomo yanayokuja.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara,
Hizo ndizo roho ambazo zinafanya ishara.
zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote.
Nyie ambao mnamtazama tu Malisa mnataka ishara, nendeni. Roho zimetoka kwenye vinywa vya shetani na vinawaendea wafalme na viongozi wa dini kote ulimwenguni, na wanawapa uwezo wa kufanya ishara. Wewe nenda, wewe nenda, nenda ukafanyiwe ishara kwa nabii Nigeria, nenda ukafanyiwe ishara kwenye kanisa fulani Jumapili. Nendeni kama mnataka ishara, nendeni, kwa sababu mzee wa ishara ametoka. Yaani mzee wa ishara ametoka kwenye kinywa cha shetani, roho ametoka. Chura upiga kelele, na makanisa hayo wana tabia ya chura ya kupiga kelele, wana tabia za chura za kupiga kelele. Viongozi wa makanisa hayo wanavimba. Nendeni kesho mkaulize sasa hizo habari za kunena kwa lugha chere chere wametoa wapi? Kama huko hapa mwingine wa huko, nenda kesho kaulize kwamba mchungaji, hii habari ya chekere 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 kwenye Biblia sioni, wewe umeitoa wapi? Wewe umetoa wapi? Muone kwanza hivi. Toka hapo. Wewe unauliza maswali haya. Wewe pasi kuuliza maswali.
Umedanganyika.
Anatuna. Hataki kuambia watu ukweli. Lakini makanisa yanapiga kelele mfano wa vyura. Sifa ya tatu. Chura hana makao maalum. Chura hana nini?
Makao maalum.
Chura hana makao maalum. Chura anaishi majini, chura anaishi nchi kavu, chura anaishi kwenye miamba, chura anaweza kaishi kwenye nini? Kwenye mti. Kuna makanisa hapa ambayo yani hakuna utaratibu wa makanisa yaweje. Yani ukipita kushoto unapishana M-Pesa kuna kanisa. Ukienda tuamini mbele unafikiri kuna kakioski ka chai, kumbe ni kanisa. Yani viko ovyo ovyo, yani kanisa Yamezaliana, unafikiri vibanda vya M-Pesa na Tigo Pesa vina utaratibu. Chura anavaa chura hana makao maalum. Makanisa hayana uelekeo. Mengine unakuta amefunikwa na maturubai, unafikiri kilinge cha waganga, kumbe ni kanisa yetu. Unakuta watu wawili nao hapo, baba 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 baba, kuanzia saa 8 mpaka saa 10 jioni mpaka saa 8 za usiku, baba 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 baba.
Baba, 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 baba. Akupe nini?
Kwa hiyo chura hana makao maalum. Makanisa hayo yako holela holela. Sikiliza, tabia nyingine ya chura. Chura hajui kupanga uzazi. Chura anazaa ovyo ovyo, hajui kulea nini watoto.
Toto.
Sawa sawa.
Amina.
Anafyatua mara moja watoto wengi, lakini akifyatua baba anataka kisha ataka baba, wewe ukiiva ukijizalia wewe utajua namna ya kufanya nini, wa kujitegemea. Kuna makanisa yako mengi yamezaa kama uyoga, alafu mafundisho au hakuna mafundisho wanaofundishwa, hakuna malisho. Chura hajui kulea makanisa hayo, yani hakuna mafundisho, ni pambio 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 pambio. Rukeni pigeni makofi. Chara, pa, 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 pa.
Vigele.
Ayi! Ah, ha, ha. Basi kwa Yesu, piga piga kwa hizo ndio hayo ndio mahubiri, ndio vyakula wanalisha watu kanisani ambao wanahitaji wafundishwe waende mbinguni. Makanisa yako hovyo, yamejaa kama uyoga, mafundisho hamna. Wanaambiwa wanywe pombe kidogo, wanaambiwa wale kamongo, wanaambiwa wale fisi, wanaambiwa chochote Mungu alichokiumba. Wewe kama unaweza ukatafuna mchanga ukameza, meza ni takatifu. Wewe ukiweza kutoboa jiwe, toboa ule, maana kimeumbwa na Mungu, wewe usiite kinajisi.
Oh.
Hakuna mafundisho, hakuna malezi. Sikiliza, chura hajui kutembea. Chura hajui kufanya nini?
Kutembea.
Chura anaruka, na anaporuka ana uelekeo maalum. Chura anaweza akakutazama hivi ukidhani akiruka anakurukia wewe, lakini unaweza ukashangaa kona ya ajabu, akiruka yuko kule, hajui kutembea. Sasa kuna makanisa yana tabia ya chura kurukaruka, na wanaruka wana uelekeo, wengine wanatoka huko wanarudi hivi, wengine kinyume nyume, wengine pembeni, wengine mbele mbele. Ya, wewe kama kili unaliwa hapo, sio mahali pa salama. Kimbia, chomoka, utoke, unapelekwa jehanamu. Mafundisho ya Biblia imetoa utaratibu namna ambavyo tunapaswa kunena kwa lugha. Tamka maneno yanayoeleweka na awepo mfasiri, nao wanaofasiri wanene zamu kwa zamu, kama ambavyo mfano tumeuonesha hapa. Yesu alionya mapema juu ya hayo. Kitabu cha Mathayo 6:7 hadi 8. Mathayo 6:7 hadi 8.
Kitabu cha Mathayo 6 anasema 6:7 hadi 8 anasema, nanyi mkiwa katika kusali
7 hadi 8. Ndio. Ukiwa wewe mwenyewe unataka kusali,
msipayuke payuke kama watu wa mataifa.
usiende kushoto kushoto, mbele mbele, unarukaruka, unatembea, unafanya nini? Usipayuke payuke, bali ufanye nini?
Anasema maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Ndio. Wao wanadhani kusali kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9 za usiku, eti ndio Mungu atawasikia kwa sababu maneno yao yamekuwa mengi mbele za Mungu. Twende.
Anasema basi msifanane na hao.
Ujie usikia, nyinyi watakatifu mnaosafiri kwenda mbinguni, msifanane na hao. Yesu ndiye anayesema msifanane na hao wanaoimba chekele chekele, wanaoimba kwa chekele chekele, wanarukaruka. Ni fujo za shetani, na tabia ya za chura ni kumpigia tabia za shetani. Lengo la shetani ni kumpigia Mungu kelele kupitia hizo tabia za chura.
Maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba.
Na hata hatukumalizia kitabu chetu cha Hatukumalizia kitabu cha Wafalme, maana wale waliporukaruka baada ya kusema Eliya alipokuja, Eliya alisema maneno machache, hata dakika moja haikufanya nini?
Wafalme Haikuisha,
Haikuisha. Moto ukatoka mbinguni ukalamba nini? Yale maji na madhabahu yote, moto kutoka mbinguni kwa dakika moja haikuisha. Ombi la Elisha imeshasikika wapi? Ombi la Eliya imeshasikika mbinguni. Ndio Mungu anatuambia sasa tuwe na utaratibu huo ambao hata Eliya aliutumia. Mungu sio kiziwi asikie uombe mpaka maneno kutwa nzima, Mungu bado asikii. Maana najua yaliyo mnayo yataka kuomba kabla hamjaomba. Malizia
imeisha. Aya ya 8.
haya nani? Kwa hiyo Mungu ametoa utaratibu, tusipayuke payuke kama hao watu wa mataifa. Wanaitwa mataifa kwa sababu gani? Hawajaujua ukweli wa Mungu, bado wako gizani. Na jioni hii neno linawafikia waujue ukweli, waje katika kanisa la Mungu, wasiitwe wa mataifa kwa kufuata utaratibu wa Mungu. Mungu ameonya watu wake, nyinyi mnaonisikia, msifanane na hao watu. Kwa nini Yesu alionya hayo? Wakorintho wa kwanza 14:30 utaruka 33 utaruka usome na 40.
Wakorintho wa kwanza 34
Wakorintho wa kwanza 14:33.
33 anasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
Ndio. Mungu alitoa onyo kwa sababu yeye sio Mungu wa machafuko,
bali wa amani,
bali yeye ni Mungu wa amani.
vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Makanisa yote ya watakatifu wana amani, sio machafuko hayo ndani ya kanisa. Shagara bagara shagara choko choko chakara cha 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 cho cha pa pia pia pa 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 toka pa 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 shagara bagara. Sikiliza, Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Taratibu.
Fungu la 40.
40 anasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Ndio. Mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Sasa kama mnaomba, mwingine anaenda kinyume nyume, yuko kwenye kona hii, mwingine naye anaenda huko sipoko spana, mwingine ana checkbox, mwingine naye yuko huko anatamka maneno ya kuna utaratibu hapo?
Kule jembe. Hapana.
Hakuna utaratibu hapo, ni fujo. Na Mungu anakataa. Mungu anakataa kabisa. Sasa sikiliza, hao wanaosali haya,
Haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele.
ndio ndio, sawa sawa, ndio.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Kwa maana hao watu ni watu waasi
watoto wasemao uongo,
wanaosema uongo na kunena kwa uongo,
watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana,
hawataki kusikia mafundisho ya Mungu.
wawaambiao waonaji msione,
Wanawaambia wanaoona msione,
na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
wanawaambia wahubiri msihubiri mambo yaliyo ya haki,
Tuambieni maneno laini,
tuambieni maneno laini,
hubirini maneno yadanganyayo.
tuhubirini maneno yadanganyayo. Hata kunena kwa lugha nyie hubirini, hata kunena kwa lugha nyie hubirini tu. Kunena kwa lugha ni cha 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 cha, hakuna utaratibu.
Chuchuka.
Tuhubirini maneno yaliyo rahisi laini. Alafu
Aya 11 anasema, tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito,
ndio ndio wanawaambia watu wageuka watoke katika njia kuu, watoke kwenye mapito.
mkomesheni mtakatifu wa Israeli.
Yaani wanawaambia kwamba mkomesheni Mungu, mkomesheni Mungu. Na anayesema komesheni Mungu ni yule joka ambaye amegawa roho tatu zile, ndiye anayewaambia kwamba mkomesheni Mungu, fanyeni Mungu fujo, fanyeni fujo, rukeni mbele, rukeni, pigeni yowe, garagara, penga makamasi, pambamiza kwenye mimbari, fanya penga makamasi, sijui fanya nini, futa machozi, macho mate yatiririke.
Ning'inia.
Shetani huyo. Malizia.
12 anasema, basi kwa ajili ya hayo mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mwalidharau neno hili,
Biblia anasema kwa ajili ya hayo rafiki yangu, Bwana anasema hivi, kwa sababu mnadharau utaratibu wa kunena kwa lugha,
tumainia jeuri
mnatumainia jeuri na ukaidi na kuyategemea hayo hayo.
na ukaidi na kuyategemea hayo, basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka,
Malizia.
palipo tayari kuanguka patokezapo katika ukuta mrefu.
Jioni ya leo yupo mtu anayesema kwa kweli leo nimejifunza ukweli wa neno la Mungu kuhusu kunena kwa lugha. Tumegundua kwamba kuna usanii mno Na kuna roho tatu za shetani zinazofanya kazi. Wanamdharau Mungu, wanamchezea Mungu, wanafanya kila aina za fujo mbele za Mungu. Na jioni ya leo nimefahamu ukweli wa neno la Mungu. Nahitaji na mimi nitembee katika ukweli huo wa neno la Mungu mpaka Yesu arudi. Kama wapo, simameni juu. Simameni juu, piga hatua. Pigeni hatua. Kitabu cha Matendo 17:30. Watu wa Mungu wanapopiga hatua, Matendo 17:30. Wanaosema kwa kweli tumeutambua ukweli. Na hata mmoja anasema nilikuwa niko kwenye harakati hizo, nilikuwa nikijua kunena kwa lugha ndivyo hivyo, lakini nimejifunza neno la Mungu, nimeelewa, na sasa nahitaji kutembea kwenye utaratibu wa Mungu. Simameni, mpige hatua, msogee kwa inapokwenda kuimba. Malizia fungu hilo.
Anasema, basi zamani zile za ujinga
Anasema kipindi mnanena kwa lugha kwa design hiyo ni za ujinga.
Mungu alijifanya kama hazioni,
Mungu alijifanya kama vile hakuwa anaona, kwa sababu leo umesikia
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu,
anawaagiza watu wote wa kila nyanama, wa kila wote watu wa Tanzania, watu wote walioko Marekani, watu wote walioko Mwanza, watubu.
watubu, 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 watubu.
Mungu anahitaji tutubu. Jioni ya leo, je, wapo wanaosema Bwana, tunahitaji kutembea kwenye njia zako mpaka urudi, mpaka utakapokuja mara ya pili utukute tuko salama. Wapendwa, ukweli tunauweka wazi na nitoe wito. Je, yupo mtu ambaye anasema kwa kweli mimi nilikuwa nikiendelea kuchunguza, lakini kwa somo la leo tu hili sihitaji kuendelea kusubiri chochote, nahitaji kusikia sauti ya Bwana na kutembea katika utaratibu wake. Na sabato hii Jumamosi inayokuja mbele yetu ni ubatizo. Nao unasema kwa kweli nilikuwa sijajitoa kwa ajili ya ubatizo, lakini ambavyo nimeendelea kujifunza ukweli wa neno la Mungu, nami nahitaji niwe miongoni mwa wale ambao wanaenda kubatizwa. Piga hatua uje hapa mbele. Piga hatua uje hapa, wapo viongozi wetu hapa ambao watakupa utaratibu nini kifanyike, maandalizi gani yafanyike kwa ajili ya ubatizo. Je, yupo mtu anayesema kwa kweli na mimi nahitaji nibatizwe, niingie katika kanisa la Mungu, kanisa ambalo linatembea kwa utaratibu wa Mungu, limesimama kwenye njia kuu, njia ambayo hiyo njia itatufanya tuwe warithi wa ufalme wa Mungu. Je, yupo mwingine? Yupo mwingine? Yupo mwingine anayesema kwa kweli ninahitaji kujitoa sasa, lakini kwa pamoja na wale ambao walikuwa wamekwisha kujitoa na wameshaandikwa majina, bado wanahitaji kudhihirisha mbele za Mungu kwamba Mungu, kwa kweli sisi somo baada ya somo linazidi kutujenga na linazidi kutuleta kwako, na sisi na nyinyi pia nawaalika tusogee hapa mbele. Wale wote ambao wamekwisha kujitoa, wamekwisha andikwa majina, piga hatua usogee hapa mbele. Piga hatua, piga hatua rafiki. Muda umekwisha wa sisi kutoka katika ulimwengu. Muda umefika wa sisi kwenda kwa Baba yetu. Twende kwa Baba tukapumzike. Tumechoshwa na kudanganywa na mafundisho ya uongo. Tumechoshwa na kudanganywa na mambo mengine. Manabii wa uongo wamezagaa ulimwenguni. Tunadanganywa kila kukicha. Masomo ambayo yanafundishwa na ni ya kupeleka watu kwenye moto. Nawe jioni ya leo unasema naenda kubatizwa na ulikwisha andikwa jina. Piga hatua. Piga hatua, usogee hapa mbele. Mdhihirishe Yesu katikati ya watu. Mungu anakupenda. Piga hatua, tunakusubiri. Piga hatua huje hapa tupate maandalizi. Tumebakiza siku mbili, tumebakiza Alhamisi na Ijumaa. Siku ya Sabato Jumamosi tunakwenda kwenye ubatizo. Je, yupo mwingine ambaye sasa ndipo sasa anakata shauri la mwisho kwamba na mimi naenda kubatizwa? Yupo? Basi anapotafakari, je, lipo kundi lingine ambalo linasema kwa kweli mimi bado ninaendelea kutafakari, bado ninaendelea kutafakari, naendelea kuchunguza maandiko. Kama wapo watu kama hao, hebu wapunge mkono, ambao wanasema kwa kweli mimi bado naendelea kuchunguza maandiko, Bwana anisaidie nifikie maamuzi ambayo yatanisaidia kuurithi ufalme wa Mungu. Nyosha mkono mahali ulipo, nyosha mkono. Bwana wabariki. Hata kama hujanyosha mkono, lakini unajua moyo wako unakereketwa, ruhusu Roho Mtakatifu aseme nawe. Karibu Mwinjilisti Singa kwa ajili ya kutuweka mikononi mwa Bwana wale ambao wanaendelea kujitoa, wale ambao bado wanafanya tafakari, Bwana waongoze wafikie maamuzi mazuri. Karibu.
Kabla sijaomba, labda.